Ni mtu wa kukaa na jamii yako sana. Nimeona umekuwa unawakubali hata madirector wadogo, unafanya nao kazi. Kitu gani ambacho kinakufunza wewe kuweza kukifanya kitu kama?
Kwa sababu mimi mwenyewe nilisaidiwa na mtu ambaye alikuwa hamjui Chemical ni nani. Yaani kabla nilisaidiwa na watu ambao hawajaona kipaji changu cha ndani bado, umeona? Yaani ni mtu tu niliimba akanisikiza akasema unaweza. Kwa hiyo why not? Kama ukikutana na director sawa ana jina lakini ana shoot, unaona kazi zake ni nzuri, why not usifanye naye kazi kwa sababu ana jina. Kwa hiyo na mimi najaribu kwa ile ile jina ambalo nilonalo kidogo na mimi niwatoe wengine, kwa sababu unaweza nikaona mtu anaweza kaona Chemical kashoot na fulani amefikia wapi, lakini wao wameongeza kitu kikubwa na mpaka leo wanasema asante Chemical, tulifanya kazi naye. Kwa hiyo kwangu mimi kusema kweli, kufanya kazi na mtu, usifanye naye kazi na mtu kwa sababu ya jina. Umeona? Mimi sio kwamba hata ukiangalia collab zangu sio kwamba mimi nashindwa, naweza kufanya collab na msanii yoyote anayetaka, yoyote. Lakini kuna wasanii kibao tuko nao mtaani wana wish kutoka na wana vipaji. Unaenda studio watu wana vipaji, unaenda studio maproducer wachanga lakini wana vipaji. Kwa nini usifanye nao kazi just because hawana jina? Wewe tayari una jina, fanya nao kazi. Kwa hiyo mimi ni mtu nafanya kazi na mtu yoyote kusema ukweli, kama ana uwezo, ana talent. Mtu kwa mfano kama Mims nilikutana naye sijui nilikuwa nafanya field mambo ya shule shule, nikutana naye tu akaniita Chemical, naomba bwana uje uangalie kazi zake. Na kweli nikaangalia kazi zake ni kali, nikaambia manager mimi nataka niwe na shoot na huyu mjamaa. Unaona? Kwa hiyo yeah, hivyo.
Wewe ndio ulimwamini Mims, nakumbuka video zako ndo zimefanya vizuri mpaka jina la Mims limekuwa kubwa sana. Sasa hivi nimeona pia unafanya video na director Noses, nimeona kuna chupa kama kadhaa hivi umefanya naye. Kwa nini unaamua kukifanya hicho kitu Chemical? Hebu wasanue watu ambao hawajui.
Ndio kama nilivyosema, mimi hata kama unijui, ukiniletea kazi zako nikaweza kukusikiliza, nikaona kazi yako ni nzuri. Mimi ni mtu na appreciate watu walionisaidia kabla sijawa Chemical. Kama nilivyosema, ujue sio rahisi mtu akakusaidia tu akujue, sio rahisi. Lakini mimi watu walinisaidia ni watu ambao baki kabisa hawamjui kabisa Chemical. Alinisikiliza brother, nilimwambia brother naomba nichane, nipe hata dakika 2 nichane, akanisikiliza na baadaye pale akaona na uwezo, akanisaidia. Lakini inawezekana alikuwa na ndugu na majamaa wanaimba wanafanya, akamsaidia Chemical. Kuona mimi kama ile nafasi nimeipata, kama una talent, naona una talent, kwa nini nisifanye kazi na wewe? Nosta ndo ameshoot, actually Nosta ndo ameshoot ngoma yangu mpya anajisikia na ngoma nyingine ambazo hazijatoka. Nosta ni mshikaji wangu, tunajuana tangu zamani. Lakini hatujawahi kufanya kazi, umeona? Lakini tunajuana naye tangu zamani huko mambo ya Trigger manini, tulikuwa tunaimba wote na nini. Lakini baadaye akaja kuniambia bwana Chemical, bwana mimi nafanya kazi hizi sasa hivi. Nikamwangalia kazi zake, okay, nikasema let's do it. Kwa hiyo ni ubora, mimi naangalia ubora wa kazi, sio ukubwa wa jina na nini.
Je, wewe ulishawahi kukaa labda ukafikiria kusema da, sasa hivi Chemical nimepata hiki kidogo nigawane na maskini wenzangu?
Ujue kurudisha kwa watu sio mpaka upost ukaambia jamani I'm giving back to the society, so it doesn't have to be that way. Sisi tulivyofundishwa, mimi unajua kuna vitu vingine mpaka watu wangu wa karibu wananiambia Chemical inabidi hivi hichi tunachofanya tukishoot tufanye nini? Mimi sio mtu wa hivyo kiukweli. Sawa nafanya sanaa lakini sio mtu wa hivyo. Giving back to the society, hata kufanya project yako nao iamini na director wa chini, you are giving back. Kwa sababu hakutegemea kushoot na Chemical. Umeona? Kufanya kazi na msanii ambaye hajulikani kabisa, you are giving back to the society. Uwezo ukakaa, mimi ilikuwa desturi yangu nikikaa na angalia nguo zangu za ndani ambazo sizivai, viatu ambavyo vimenitosha napeleka watoto yatima, lakini kwa sababu sasa hivi nimekuwa star, nikipeleka basi niite makamera, jamani njoeni mnione. I don't do that. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi navifanya. Mimi mara nyingi kama ukinicheki unasikia niko Kilwa, niko Kilwa, niko Kilwa. Kule mimi nafanya kazi kabisa na jamii, nakaa nao, tunafundishana, tunafanya nini, wanamuona, yani wanaona vitu vingine ambavyo haviamini. Chemical kweli ndo anakaa na sisi anakula samaki, Chemical kweli ndo anaandaa events na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu unavifanya inawezekana basi tu labda watu hawaoni, ama inawezekana labda sivitangazi, sifanye nini, lakini I give a lot. Yeah, hivyo.
Umesema kuna ngoma ambayo inawezekana leo watu wakawa kama umewaletea zawadi hivi hapo ndani kama sikosei. Hiyo chupa umeishoot naye?
Chupa hiyo. Chupa surprise, tena tukakutana humo ndani.
Bwana Chemical anasema chupa surprise, hataki kuzungumza hapa kwenye kamera. Twende tukaiona. Nadhani kaskazini tutatoka pamoja na Chemical, tutaenda kuwaletea chupa. Mtaiona. Bwana wasanue basi wananchi ambao wanakufuatilia sasa hivi.
Mimi nisema kwanza thanks a lot, thanks sana kwa interview yenu, thanks sana kwa kufika kwenye kishow cha Chemical. It's a big show actually kama umeingia ndani. Kwa hiyo watu wakaribie, lakini pia kikubwa ni kwamba nimetoa video yangu mpya ya Najisikia. Nenda YouTube search tu Chemical Najisikia utaipata, lakini pia Instagram natumia chemical_tz utaikuta kwenye bio. Ujisikie kama unapaga au sio? It's Chemical, Chemilai, Chemiflows, niko na Kaskazini Mix. We be killing them. Na vile hatutaki kubato bato una watoto.